Naitwa John Ooko. Mimi kama kinara wa watu wa chini kuhusiana na siasa, nataka kuzungumzia mambo ya Wanga. Wanga kuleta magawanyiko katika chama cha ODM. Mimi nataka kuambia Wakenya hivi. Gladys Wanga, ODM ndio imefanya yeye sahi ako na mali hivyo. Na mtu mwenye Raila Amolo Odinga alieka mpaka Raila Amolo Odinga kafariki ni Edwin Sifuna kama Secretary General wa ODM. Sasa mtu mwenye alipanga hiyo mkutano ati Sifuna atolewe kwa ODM, hao watu walikuwa watatu. Gladys Wanga ndiye alikuwa key leader na yule Junet Mohamed na Joho. Sasa hao watu waliungana wakatupa Edwin Sifuna nje. Sasa hii anasema sijui nini, anasema nini. Nataka kuambia Wakenya hivi, Wanga mwenyewe saa hii kwao Kisumu pale penye alizaliwa, yeye si wa Homa Bay. Alienda huko akidanganya watu wa Kisumu, anasema hivi ati watu wa Kondele mnaona aje? Wanaambiwa one term, mnaona aje one term, mnaona aje one term, mpaka akastuka kama alikuwa juu ya gari. Sasa kama yeye mwenyewe aliona aibu kwao pale penye alizaliwa, kama watu wakutaki kwenu, mbona unakuja na mbinu una advice ODM ati unasema Sifuna ni si ulikuwa unasema hutaki Sifuna, ati unaenda huko Busia unachukua mtu mwenye haelewi ODM, muoga mwenye hata kitaka kitu lazima angalie chini, ndio tunatoka chama cha ODM. Alafu saa hii umeona aibu, sijui unasema tunataka sijui Sifuna afanye nini afanye nini. Sifuna, wacha niwaambie, saa hii uko na umaarufu, na hiyo ilikuwa ni Mungu, kwa sababu alikutema nje na ukapata wafuasi wengi zaidi kuliko venye ulikuwa hapa awali. Sasa simama tu kidete katika upinzani, we pamoja na Babu Owino, kwa sababu Wajaluo wote wako nyuma yako pia saa hii. Wajaluo, Babu Owino na Wajaluo wote katika nchi pia wanakuunga mkono. Ndio maana ile siku yenye ulienda Kondele, Kitengela, Kajiado, watu walijaa wote, makabila wengi walijaa huko. Tena ukaenda Kakamega, watu walijaa kwa sababu watu wako na huzuni. Raila Amolo Odinga aliweka Edwin Sifuna akafariki. Alafu Wanga unapanga mkutano ati unamuondoa. Sasa wewe ulimuondoa, ulimpigia Oburu simu. Oburu pia haelewi, anaambiwa hivi na anafanya hivi. Alafu akapelekea Ruto, mkakaa chini mkagree, mkatoa Sifuna. Sifuna saa hii ndio ni kinara na wanasema ni ODM A na ODM B. Sasa nataka kuambia hivi Wanga, sasa hii mjipange kujiondoa katika hiyo chama cha ODM. Oburu, kama unataka hiyo ODM iwe na simamo, jiandae kuenda nyumbani ili tuweke youth people like Babu Owino, people like Edwin Sifuna, who can manage the ODM and solve the challenges that affect the ODM. We want that party to be strong. And how can that party be strong? By selecting two leaders. That is Babu Owino and Edwin Sifuna, who can be able to motivate people in this nation and also can able to organize a huge public rally so that people can attend. Sasa unatuletea mzee ati unasema hivi, sisi kama viongozi wa chini tunasema hivi, Edwin Sifuna awe kinara na wale mtupa nje. Kama Oburu Oginga nataka Sifuna mfuate, kama Gladys Wanga nataka Sifuna kuwe hapa, wafukuze huyo mama na wafukuze Oburu, Oburu resign, Edwin Sifuna sasa atoke hapo na awe party leader wa ODM. Alafu tutakaa chini na tuagree kama yeye ni party leader wa ODM. Sasa hii secretary general hatutaki kwa sababu Sifuna sasa ni mkubwa. Sasa hii anang'ang'ana urais na yeye wenye ako na Babu Owino hivi watasema unacheza na nani? Wewe unacheza na nani? Wewe unacheza na nani? Next watakuja hapa Kisumu. Wataenda Kisumu. Then wakuja hapa Jacaranda. Utaona venye watu watajaa. Na kama kuna mtu nataka kuambia Wanga, wewe ndio unatuma goons. Ati Babu Owino na Edwin Sifuna wakienda huku unaambia wapigwe. Nataka kuambia Wakenya hivi, akiwaletea 500, 1,000 mfanye hivi, wapige. Chukua hizo mkule, muwafukuze kabisa, ili tuweze kuimarisha chama cha ODM. Sisi kama watu upinzani tuko nyuma ya Babu Owino, tuko nyuma ya Edwin Sifuna ili waweze kutoa maoni kuliko katika nchi yetu ya Kenya. Sasa nawaambia hivi, chama cha ODM tuko na ODM A na ODM B. ODM A imepotea yenye inaongozwa na Oburu Oginga. Na mimi nataka kuambia Kenya, Oburu Oginga Odinga, kama ingekuwa ni kifo, kifo ingeanza na mtu venye mtu alizaliwa.
Hakuna venye Raila Amolo Odinga alifariki alafu anaacha Oburu. Kama ingekuwa ni kifo, Oburu ndiye angetangulia, alafu Winnie Odinga, alafu Ida Odinga ndio Raila Amolo Odinga kufie 2042 huko. Si sahi. Sasa tuko na huzuni, lakini chama cha ODM itaimarika kama Edwin Sifuna ni party leader wa ODM. Asanteni sana.